Umati ulimfanya Zakayo ashindwe kumwona Yesu. Sasa akasema, hapa sitamwaga mtu, nitachomoka kimya kimya ofisini shwa. Akasonga mpaka karibu na ile njia ambayo alipata taarifa kwamba Yesu Kristo atapita pale. Akaingia. Alipoingia Zakayo akasogea karibu kabisa, akakuta tayari nyomi imeshashona. Mwanangu, ndio ujue Yesu ana watu wengi. Unaweza ukakimbia ukafikiri wewe ndio wa kwanza, ukiingia tunakuta hivi kumbe na Wasukuma wameokoka. Ukitoka ukiingia Morogoro unawakuta Waluguru wanakwambia Waluguru wanakwambia na sisi kwa Yesu tutoi. Unasema jamani, hivi inakuwaje? Hebu ngoja nikimbie. Unatoka unakimbia mpaka Babati, unawakuta kule Wambulu na wenyewe pia wameokoka, wanampenda Yesu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hao nao pia ni wafuasi wa Yesu. Zakayo alikuwa anataka kumwona Yesu lakini asiweze. Maisha yake yote alitamani kumwona Yesu ni mtu wa namna gani? Maana alisikia shuhuda zake kama ulivyosikia wewe. Umesikia kwamba Yesu anaponya, umesikia kwamba Yesu anatakasa, umesikia kwamba Yesu anasamehe, umesikia kwamba Yesu anafufua wafu, umesikia mambo mengi na sifa nyingi za Yesu, lakini sasa una hamu ya kumuona na ujue ni mtu wa namna gani. Haleluya, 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 haleluya! Jamani, vigelegele kwa Yesu, situpige makofi kwa Yesu. Sikiliza nikwambie, Zakayo akiwa na shauku, Zakayo akiwa na kiu, ametoka ofisini, amekimbia mpaka katikati ya mji. Labda niseme kama ingekuwa ni hapa Dar es Salaam, tuseme angekimbia mpaka pale posta kwenye sanamu ile, sanamu ya askari ile. Kaenda mpaka pale, anasema hapa liwalo na liwe, lazima tu hapa mimi nitamuona. Lakini cha kushangaza, anafika pale anakuta nyomi imeshashona. Mwangalie jirani yako, mwambie nyomi imeshashona. Ndio umati huo, amekuta kuna umati wa nini? Halafu ule umati aliyoukuta na huyo Yesu mwenyewe ambaye anakuja ana msururu wa watu. Yaani pale tu walipo watu kuna watu, na Yesu anayekuja anakuja na msururu wa watu. Zakayo akachoka. Sasa akasema hapana, leo sasa haitawezekana, haiwezekani. Zakayo akatengeneza bidii nyingine. Mwambie jirani yako bidii nyingine. Zakayo akatafuta bidii nyingine, akatafuta maarifa mengine, akatafuta tekniki nyingine. Zakayo akasema leo liwalo na liwe, hata kama kuna umati, hakuna atakayenizuia kumuona Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Zakayo alikuwa mfupi. Mfupi Zakayo, Zakayo mfupi, aliruka juu kapanda kwenye mkuyu. Watoto wanaimba, lakini huwa wazazi tumekaa tu tunasikiliza kama vile ndege wanaimba. Hizi habari zina nguvu katika maisha ya kiroho. Lazima uelewe kwamba hii historia haijawa tu ya kawaida. Haleluya, haleluya! Hii habari sio ya kawaida. Zakayo alipata neema, akapata maarifa, Roho Mtakatifu akiwa connected na Yesu mwenyewe, maana Yesu alikuwa anataka na yeye kukutana na Zakayo. Haleluya! Sikiliza nikwambie, mwanamke Msamaria jana alikuwa na appointment ya bila kujua akutane na Yesu, na Zakayo na yeye anakutana na Yesu kwa appointment ambayo Roho Mtakatifu ndio alijua. Haleluya! Yesu akaendelea kusonga, ila moyoni mwake anajua tu kwamba hii safari ya katikati ya mji ni Zakayo.
Nimkute Zakayo, nimkute Zakayo wa hapa hapa, panaitwaje hapa?
Mbondole.
Eh?
Mbondole.
Mbondole. Jana mwanamke Msamaria hatukupewa jina lake, lakini leo tumpate hapa Zakayo, baba wa Mbondole, Zakayo ambaye atafanya bidii amuone Yesu leo, akutane naye, amuone ni mtu wa namna gani, kwamba Kristo anaweza kufanya nini kwenye maisha yake. Haleluya, haleluya, haleluya! Jamani, mkutano, haleluya! Kina mama, haleluya! Kama anampenda Yesu, mpe Bwana makofi na vigelegele vingi, hiyo shangwe na nderemo kwa Mungu wetu. Haleluya, haleluya! Zakayo akaangalia kulia, kushoto, akacheki na nyuma huku, anarudi mbele hivi, anaona oh, come on, mkuyu hapa. Zakayo akauona mkuyu, yani ni spidi. Biblia anasema akakimbia mbio, akapanda kwenye mkuyu na ufupi wake na heshima yake na wadhifa wake na pesa zake, maana Biblia inasema alikuwa ni mtu tajiri. Sikiliza nikwambie, wadhifa ulionao usikuzuie kumwona Yesu. Wadhifa ulionao usikukataze kumwona Yesu. Sikiliza nikwambie, Yesu anawapenda watu wote, anawapenda.